Haya, asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Ndugu William Samoei Ruto, Naibu wa Rais Rigathi Gachagua, Spika wa Bunge, viongozi wote wa kisiasa ambao wako hapa na wakuu wetu wa kanisa ambao wametoa neno la Mungu siku ya leo, ndugu na dada wa Bomet, Kericho na Kenya kwa jumla, hamjambo. Habari ya mwaka mpya. Mimi nasikia vijana wanasema wanataka kusikia earthquake. Sasa tuko kwa mwaka wa 2023, tarehe 23 mwezi huu tutakuwa tukisherekea siku ya earthquake. Lakini la muhimu kabisa, mimi nataka nisimame hapa nijumuike na wenzangu na spika na viongozi wote ambao wamenena hapa kutoa shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu kupitia kwake tulipata nafasi kama Wakenya kupata kiongozi William Samoei Ruto kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya kwa njia ya demokrasia na kwa njia ya halali na kwa njia ya wazi. Kwa hivyo tuko hapa kutoa hiyo shukrani. Na nyinyi pia mkiwa hapa mnatoa shukrani kwa niaba ya Wakenya mamilioni. Juzi ama wiki chache zilizopita, Rais wa Jamhuri ya Kenya alinituma nimwakilishe kule Brazil. Rais mwenzake Lula alikuwa amepata ushindi na amechaguliwa kuwa rais wa nchi ya Brazil. Uchumi wa Brazil ni karibu number 7 ama number 8 katika taifa letu, na nikawakilisha ujumbe wake kwa huyo rais. Lakini nataka nigusie kitu kimoja, kwa sababu nilisikiza sana neno la Bishop. Kule Brazil tumeona fujo baada ya uchaguzi. Tumeona wale wanavamia bunge vile walivamia kule Amerika wakijaribu kudhulumu demokrasia. Kwa akinena hapa alisema wakati tulikuwa tunachagua Mheshimiwa William Ruto, walikuwa wanatazama na wakaona kwamba ni kama shetani alikuwa anaingia Bomas, na maombi yao ikafaulu, tukapata kupita hayo majaribio. Mimi nataka niseme hivi, maombi si kitu cha kuchezea, na tuko hapa na ni jukumu letu tuweke foundation, kwa sababu tumeona majaribio kwa demokrasia yanafanyika hata kwa zile nchi tulikuwa tunafikiri zimestahamili. Sasa hapa Bishop Dr. Lagat, kule Kentucky ulipoenda ukasema walikuwa wameshika yule mdudu ama weevil. Mimi nataka niseme katika taifa letu mdudu ni impunity, mdudu ni corruption, mdudu ni greed. Wale ambao hawataki kutii sheria na kufata katiba, wale ambao wanaingia kwa ufisadi na kupokonya rasilimali Mali ya wananchi kutumia vibaya na wale ambao wana tamaa ya kupindukia. Bishop, tunaombee serikali ya Ruto ipambane na hawa wadudu, impunity, ufisadi na tamaa, ili maisha ya Wakenya iwe sawa, na sisi tumejitokea tufanye kazi chini ya Mheshimiwa William Ruto na tuendelee mbele, tujenge taifa nzuri. Jambo langu la mwisho ni kwa ndugu yangu Nick Salat. Nick Salat ni kiongozi mzuri. Baba yake Isaac Salat alifanya pamoja sana na marehemu Moses Mudavadi. Mimi nataka niseme Nick, yale umesema hapa, this time kaa kwa hiyo barabara. You are a good man and you have lost a good 15 years. I beseech you and I pray that this time stick with your brother, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, and Kenya shall be better. And this region shall be better. And by extension to my classmate, Isaac Ruto, wewe tulikuwa deskmates tukisoma. Please, please, this time, let us move on. I told Isaac, I told Nick that it is now time to count your losses and move forward. Yangu yamekwisha. Sasa nataka tuwe tayari tumwalike Deputy President Rigathi Gachagua, naye aje hapa anene machache na amwalike Dr. William Samoei Ruto. Asante.